Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na maelezo ambayo umeyatoa na ambayo yameonyesha msimamo wa serikali, lakini ibara ya 15 mabano 1 ya katiba inatoa uhuru, inasema kila mtu anayo haki ya kuwa huru na kuishi kama mtu huru. Lakini katika maelezo yako umesema kwamba kutaandaliwa kambi maalum za kuwaweka watu wenye vijana hawa wenye ualbino. Sasa huoni kwamba kuwaweka katika kambi ni kuwanyima haki yao ya kuwa huru?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shangazi, mbunge wa Mlalo, kama ifuatavyo. Sera yetu ya serikali ni kuanza kuwalinda hawa wote wenye ulemavu wa aina yoyote ile, ili pia na wao waweze kushiriki kwenye maendeleo ya taifa letu wakiwa salama. Tunaendelea kutafuta njia mbalimbali ambazo zinaweza kuwafanya hawa kuwa salama zaidi, huku tukiimarisha ulinzi wao kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Hapa malengo yetu ni kutoa uhakika wa maisha yao wakati wote. Njia hizi mbalimbali tunazotafuta, wakati mwingine tunafikiria kwamba tukiweka pamoja na kuwa salama zaidi, lakini tukiweka pamoja tuna tatizo la kisaikolojia, kujiona wao ni walemavu. Tumeanza kufanya marekebisho ya vijana wetu wenye ulemavu kote nchini, kwamba badala kuwapeleka kwenye shule maalum ya watoto wenye ulemavu wa aina hiyo, tunajaribu sasa kuwachanganya kwenye shule za msingi na sekondari pamoja, ili na wao washiriki pamoja kwenye shughuli mbalimbali za kijamii, michezo, wakiwa darasani na kila mmoja kwa ulemavu wake. Na sasa tumeanza kuona tunaweza kupata mafanikio. Kwa hiyo tunapoelekea kujaribu hili na kuona mafanikio haya, pia serikali imeshaanza kutoa ruzuku, kwa maana kunaongeza kwenye bajeti ya Wizara ya TAMISEMI kwenye kila halmashauri. Tumewapelekea fedha katika kila halmashauri ili fedha hii iende kwa wanafunzi walioko shuleni wenye uhitaji maalum. Kwa mfano, tukiwa na mwanafunzi mwenye uono hafifu, fedha ile itatumika kununua fimbo, lakini pia ule mtambo, ile brela ya kuandikia. Na sasa hivi tuna kompyuta. Kwa kila halmashauri inawajibika kununua fimbo na brela kwa ajili ya vijana wetu ambao wana uono hafifu. Wenye ualbino tunanunua lotion, mafuta yale ya kupaka ngozi, na kununua kofia zinazosaidia kuzuia mionzi ya jua. Hili linaendelea kutekelezwa. Lakini kwa wale ambao wana tatizo la viungo, hawezi kutembea, halmashauri inawajibika kununua baisikeli kupitia mfumo fedha ile, ili mtoto aweze kutembea, kushiriki na wenzake hata kwenye michezo. Tunaona pia tuna baisikeli za watu walemavu wanacheza mchezo kama basketball na baseball. Kwa hiyo tunaendelea kufanya haya tukijaribu kuona ni njia ipi itaweza kufanikiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge aendelee kutupa nafasi, serikali tuendelee kufanya tafiti na tathmini ni njia ipi mzuri zaidi inaweza kuifanya jamii ya wenye ulemavu kushiriki kamilifu pamoja na jamii husika kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo. Asante sana.
Mheshimiwa Wabunge, muda wetu wa maswali ya Waziri Mkuu umekwisha kwa mujibu wa kanuni. Katibu, asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Maswali ya kawaida.